Mbili. Watu wengi wanaweka nia za misa lakini hawashukuru, na wengine wanachanganya kati ya nia ya misa na shukurani. Mnapenda kuandika nia za misa, andikeni sana, lakini msiache kushukuru. Hata kama nia yako Mungu hajaijibu ulivyopenda wewe, shukuru. Utafiti unaonesha asilimia zaidi ya 60 mpaka 70 ya Wakristo hawatoi mchango wa pili, hawaoni umuhimu wake. Kumbe ule ni mchango wa shukurani mbalimbali ambazo Mungu amekufanyia wiki nzima. Mungu amemfanyia mwanao, mkeo, mtoto na kadhalika. Tusiache kushukuru. Heri na baraka na kutakia Kwaresima iliyo njema. Ni Kwaresima sasa inaendelea, na ungana na Wakristo wengine duniani kwa ajili ya mfungo huu wa Kwaresima. Nikutakie na wewe unanitazama Kwaresima iliyo njema. Je, umefunga? Umefunga nini? Kula, kunywa, umefunga nini? Je, nini umefunga? Hiyo ni siri yako wewe na Mungu wako. Leo tunaendelea na kipindi chako pendwa cha Ukweli Utakuweka Huru, hapa hapa Haradali Media, Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Nakukaribisha, naitwa Damian Moses Ndimbo. Leo tunaangalia tofauti ya nia na shukurani, nia za misa na shukurani. Baadhi yetu tunachanganya sana nia za misa na shukurani. Leo tupate elimu kidogo. Unapoandika nia za misa kwa 90%, nia za misa ni maana yake mambo ambayo yamesha tokea na yasiyotokea. Yakishatokea hupaswi kuandika nia za misa, unapaswa kutoa shukurani. Kwa mfano, ndugu yako amekufa tayari, unatoa nia ya misa kumwomba Mungu kwa ajili yake, kama anaweza kumhurumia, kama yupo kwenye mateso, Mungu amhurumie. Nia ya misa. Mwanao amefaulu, napaswa kutoa shukurani. Mungu nakushukuru, mwanangu amefaulu. Sio nia ya misa, ni shukurani. Ila anapoanza shule ndo unaweka nia ya misa. Mungu, mwanangu anaanza shule, naomba msimamie, asome, afaulu, awe na elimu. Hapo ndo unaomba nia ya misa. Akimaliza shule unatoa shukurani. Mungu nakushukuru, mwanangu kamaliza shule, mwanangu amefaulu. Mke wako mjamzito unaweka nia ya misa. Nia ya misa, mke wangu ajifungue salama. Akishajifungua salama, uweke tena nia ya misa. Ashajifungua, wewe cha kufanya ni kutoa shukurani kwa Mungu. Sio kama naeleweka? Twende polepole. Nitasafiri wiki hii kuelekea Mwanza, kuelekea Arusha. Nitaomba nia ya misa, Mungu anisaidie nifike salama Arusha. Nikifika salama, nitapaswa kutoa shukurani. Mungu nakushukuru, nimefika salama. Ni wakati gani utoe nia za misa? Ni wakati gani ushukuru? Nia za misa zinatolewa wakati wa misa, kabla haijaanza au imeanza, yategemea na utaratibu wa kanisa. Baadhi ya parokia, kabla padre hajaingia kanisani na kuanza misa, anasimama katekista au kiongozi aliyoandaliwa, anasoma nia za misa zote. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, padre akishaanza Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Anatoa utangulizi wa misa kidogo, afu anataja nia za misa. Kuna sehemu kubwa mbili za kutoa nia za misa: kabla misa haijaanza au mwanzo wa misa. Je, ni wakati gani utoe shukurani? Shukurani ni mchango wa pili kabla ya baraka. Ule ni mchango maalum wa shukurani mbalimbali, yale ambayo Mungu amekutendea wiki nzima. Uliumwa umepona, andaa shukurani. Ulisafiri umerudi salama, andaa shukurani. Ulifiwa mmezika salama, andaa shukurani. Uliumwa umepona, andaa shukurani. Shukurani ni mchango wa pili kabla ya baraka. Wengi tumezoea kuita sadaka ya pili kabla ya baraka. Kimsingi katika misa hakuna sadaka ya pili, sadaka ni moja tu. Misa nzima ni sadaka. Ule ni mchango wa pili, ni mchango maalum wa shukurani mbalimbali. Kila parokia inaelekeza matumizi ya mchango wa pili ambao ni mchango wa shukurani kutokana na vipaumbele vya parokia. Kwa mfano, mchango wa pili wiki hii ni kwa ajili ya ujenzi. Mchango wa pili wiki hii ni maendeleo ya parokia. Mchango wa pili wiki hii kwa ajili ya umisionari. Mchango wa pili wiki hii kwa ajili ya vijana wanasemina au WAWATA wana mafungo na kadhalika. Kwa hiyo mchango wa pili ni mchango maalum wa shukurani mbalimbali ambazo Mungu amekutendea. Kwa hiyo shukurani hizi na nia za misa tutenganishe. Ukishaweka nia ya misa, jambo lako likitimia, basi andaa matoleo kwa ajili ya kushukuru. Ndo mchango wa pili. Na hapa maandiko yanasema hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Wakolosai 3:15, Wakolosai 3:15, Waefeso 5:18 mpaka 21, Zaburi 33:2. Watu wengi wanaweka nia za misa lakini hawashukuru, na wengine wanachanganya kati ya nia ya misa na shukurani. Uliweka nia ya misa, Mungu amponye ndugu yako. Mungu aruhusu ndugu yako afe, sikae kimya, nenda kazike. Ukimaliza toa shukurani. Mungu nakushukuru, ulinipa baba kwa miaka 70 hapa duniani, leo umemchukua na kushukuru, nimemzika salama, tumerudi salama. Mungu asante. Tushukuru kwa kila jambo. Binti yako anaolewa, unaweka nia ya misa, ndoa inafungwa, watu wanakula wanakunywa, baada ya hapo kimya, rudi kashukuru. Mchango wa pili, andaa bahasha yako. Mungu nakushukuru, niliweka nia ya misa, binti yangu kaolewa, sasa nakushukuru. Bwana Yesu anatukumbusha katika swali ambalo aliwauliza Wayahudi wakiwemo mitume. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana wakuja kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enda zako, imani yako imekuokoa. Yesu aliwaponya wakoma 10, ni mmoja tu alirudi kutoa asante. Niwaombe ndugu zangu wote ambao mnapenda kuandika nia za misa, andikeni sana, lakini msiache kushukuru. Hata kama nia yako Mungu hajaijibu ulivyopenda wewe, shukuru. Sio mimi, maandiko. Kuna nia za misa, kuna shukurani. Usiache. Shukurani ni kwa kila mtu. Nashangaza kuona wimbo wa Mchango wa pili unaimbwa benchi zima, anaamka mmoja, wanaamka watatu, wengine wote wamekauka, wamekaa kimya. Hivi ni kweli wewe wiki nzima hakuna jambo Mungu amekutendea la kwenda kumshukuru? Hamna hata moja? Si kweli. Kwa leo tumezungumzia tofauti ya nia za misa na shukurani, ili tuendelee kupeana elimu. Utafiti unaonesha asilimia zaidi ya 60 mpaka 70 ya Wakristo hawatoi mchango wa pili, hawaoni umuhimu wake. Kumbe ule ni mchango wa shukurani mbalimbali ambazo Mungu amekufanyia wiki nzima. Mungu amemfanyia mwanao, mkeo, mtoto na kadhalika. Tusiache kushukuru. Nipo tayari kuja parokia, kanisa lolote Tanzania na duniani kwa ujumla kwa ajili ya kutoa semina na kuelimishana. Tunayo matoleo ya lazima ya aina 7. Je, unayajua mangapi? Tualikane, tupeane elimu. Mungu akubariki mwili na roho. Naitwa Damian Moses Ndimbo.